الحمد لله الذي خلق خلقه أطوارا وصرفهم كيفما شاء عزة واقتدارا. أراد ما العباد فاعلوه ولو عصمهم لما خالفوه ولو شاء يطيعوه جميعا لأطاعوه. تعاليت رب الناس عن قول من دعا سواك إلها أنت أعلى وأمجد. لك الخلق والنعماء والأمر كله فإياك نستهدي وإياك نعبد. Sifa kamilifu anastahiki Mola wa ulimwengu ambaye aliyetuumba kutoka kwenye awamu kwenda nyingine, akatubadili jinsi anavyotaka Rabbul Izzati wal Jalal. Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, apambanue wabaya kutoka katika wazuri. Mwenyezi Mungu, wewe ni mmoja, huna mshirika. Mwenyezi Mungu, uko mbali na kauli za wanaodai kuwa wewe ukutimiza, na kusifu Allah na kutukuza, wewe ni mmoja. Uliumba neema zote zinatoka kwako, peke yako tutakuabudu, na mitihani yote Mwenyezi Mungu tutaomba ututatulie. Wa mimma zadani sharafan watiha wa kitu bi akhmusi ata'u thuraya dukhuliya tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta ahmada li nabiyya. Allah, kinachonipa furaha na faraja na utukufu Allah ni kuwa tu utanita siku ya mwisho katika waja wako na kunitumia Muhammad yawe mtume wangu. Usikum wa nafsi bitaqwa Allahi tabaraka wa taala. Waislamu watukufu, na kuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna taqwa Allahi afdalul wasaya wa ajalul ataya. Kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ndio usia bora na zawadi bora Mwenyezi Mungu aliyotupa. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Tuliwahusia waliokuwa kabla yenu Mayahudi na Manaswara, na nyie Waislamu, na kuhusieni kuniokopa mimi Mola wenu. Ibadallah, ndugu zangu waumini, mitume wote walikuwa wakitaka kutoka duniani wanawahusia viumbe na kuwahusia wale ambao ni watu wao wa karibu. Yakubu alayhi salam wakati anataka kuondoka dunia aliwaita wanaye, matabuduna min ba'di, mtaabudu baada yangu kipi? Wakajibu, tutaabudu Mola wako na Mola wa baba zako Ibrahim na Ismail na Ishaqa. Hilo ni andiko ambalo tutla fil maharib, litasomwa miaka na miaka. Waislamu, Yakubu alayhi salam ni mtume na wengi katika wanaye walikuwa ni mitume, lakini anaoga bado ya kwamba wanaweza wakaukosa Uislamu. Ibadallah, ndugu zangu waumini, Yusuf alayhi salamu lamma qadima, wakati alitoka Egypte, wakati alikutana, lamma laqiya Yusuf au lamma laqiya Yaqubu bibnihi Yusuf, wakati Yakubu anakutana na mwanaye kule Egypte, Yusuf alayhi salam akhadha yuatibu walidahu, akaanza kumlaumu mzazi wake. Ya abati lima aktharta alayya min alhuzni hatta biyaddat aynaka, mzee wangu mbona ulilia sana mpaka macho yako yakawa yamepoteza kuona. Mzee akajibu, au Yusuf akaendelea na mlaumu akisema, lam akun abki min alfiraq, sikuwa nalia kwa sababu, mzee anamwambia sikuwa nalia kwa sababu wewe ulikuwa mbali na mimi. Hapana, sio hilo tu, si sababu ilioniliza, walakin kuntu abki khawfan alayka an tughayyira dina alislam, nilikuwa nalia kwa kuchelea unaweza ukabadili Uislamu. Kuzaliwa Muislamu ni fitra, ni maumbile, hata kafiri anazaa Muislamu. Kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kinachozaliwa kinazaliwa, kila kinachozaliwa kinazaliwa katika Uislamu. Muislamu anamzaa Muislamu na hata kafiri anazaa Muislamu, lakini huko mbele ndo kuna tatizo. Mwenyezi Mungu akawaonya, Mwenyezi Mungu akawaita yote kwa jumla, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi mliomwamini Allah, mcheni Allah na msifi isipokuwa mmekufa Waislamu.
Lakini huku mwanzo aliwaita mlimwamini, kisha mwisho akasema msifi isipokuwa mmekufa Waislamu. Ibadallah, ndugu zangu waumini, lillahi thumma litarikh, tumwachie Mungu na historia tuizungumze. Sisi ni binadamu, tunaweza kuwa na muyula, lakini tumwache Allah. Leo tumuulize Mwenyezi Mungu, tukae wapi? Twende wapi? Sisi ni Waislamu, tunahitaji kufa Waislamu, twende wapi? Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika maneno yake, man yuti rasula faqad ata Allah, atakayemtii mtume amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Usipunguzi, usizidishi, fanya alichokuamrisha Rasulul umma wa sayyidu thaqalaini. Ukimtii mtume utamtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni hukumu ya Mungu kutoka mbinguni, mamlakati sama. Atakayemtii mtume atanitii mimi na mimi nitamridhia. Kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, waambie kama wananipenda mimi Mola wao wakufuate Muhammadi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni mtume wa umma. Hubuhu millatun wa din, kumpenda ni mila na ni dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado kabisa Mwenyezi Mungu akaleta hukumu nyingine, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, kile atakachokupeni mtume chukueni, kile ambacho atakachokupeni mtume chukueni. Wal amru lilwujubi inda alusuliyin illa idha sarafahu sarif, amri na wajibu katika watu wa usul, labda paje kitu ambacho kinaweza kuibadili. Akisema tutafuata. Wa mimma zadani sharafan watiha wa kittu bi akhmusi ata'u thuraya dukhuliya tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta ahmada li nabia. Mungu nakusifu kunipa Muhammadi awe ni mtume wangu. Waislamu watukufu, lillahi thumma litarikh, tumwachie Mungu na historia izungumze. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia walimwengu, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim, wajihadhari wale ambao wamekaidika amri ya mtume, itawapata mitihani au adhabu yumizayo. Hukumu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anawataka watu waheshimu aliyoyasema mtume. Usithubutu kuleta fikra katika dini ya Mwenyezi Mungu, katika dini ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Usithubutu kuleta rai, fikra, usithubutu kuleta mtazamo. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, nimeshakamilisha dini na neema zangu nimezitimiza. Waraditu lakumul islama dina, na Uislamu ndiyo dini yenu. Lillahi thumma litarikh, tumwachie Mungu na mtume wa, tumwachie Mungu na historia izungumze. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa katika kitabu chake, fawarabbika, Mwenyezi Mungu anasema naapa, lanahshurannahum, mtawafufua wote kwa jumla, wote watafufuliwa. Na hapa ndipo atakuulizeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lillahi thumma litarikh, tumwachie Mungu na historia izungumze. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia, fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, mkitofautiana kwenye jambo lirejesheni kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, ikiwa nyie ni waumini kweli kweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watarakana ala mahajjatin bayda, akatuacha katika jambo ambalo ni leupe kabisa, ni hoja kwetu, tutakwenda nayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu, atakayeleta jambo jipya katika hii sheria na dini anarejeshewa mwenyewe, kaina mankana, akiwa yoyote yule awe na cheo anarejeshewa mwenyewe. Mwenyezi Mungu kisha jibu, Mwenyezi Mungu kisha toa hukumu kutoka mbinguni. Lillahi thumma litarikh, tumwachie Mungu na historia vizungumze. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaambia walimwengu, ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi walirasuli idha daakum lima yuhyikum, enyi mlomwamini Allah, mwitikeni Mwenyezi Mungu na mtume wake kama watakuiteni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliwaambia watu wake, jamani, nimekuacheni katika vitu kadhaa, akasema kitabu na sunna. Katika hadithi nyingine, shikamaneni na sunna na sunna za makhalifa waliotangulia na vyote ambavyo wanazungumza afaritu wote hao, hakuna hata moja katika sheria ya mtume aliyokuja nayo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu amesema, ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi walirasuli idha daakum lima yuhyikum, Akikuiteni kwa kile ambacho kina uhai ndanimo. Hakuna uhai baada sunna, hakuna uhai baada ya sunna. Sunna ikikosekana uhai unaondoka, cheo kinaondoka, heshima inapotea, huna lolote ukivunja sunna. Sunna ndiyo Uislamu, Uislamu ndiyo sunna. Utazungumzwa tu, utakemewa, utazungumzwa, utakemewa. Kaina mankana, yoyote yule, sunna itazungumza, ndio Uislamu. Abil islami la abalan siwahu wa in iftakharu biqaisin au tamimi. Uislamu ndo lengo letu. Hakuna ukabila katika sunna, hakuna ukabila katika dini, hakuna cheo. Ukikosea utaambiwa tu, hata kama utajificha miaka na miaka utaambiwa. Abu Bakr Siddiq aliwaambia, jamani, sudusi mimi siitambui katika kitabu Allah. Akaletewa hadithi ndiyo hiyo, hiyo ni sudusi. Sudusi, bibi anachukua sudusi, kipande cha sita NCM katika mirathi aliyokuja nayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amepewa na Allah. Waislamu watukufu, Umar ibn al-Khattab alikosea, yuko katika mimbari anawaambia watu hakuna mahari nzuri, mahari ni ile ambayo itakuwa ni ndogo. Alivyoteremka katika mimbari, mwanamke akamwambia, tamnauna baada an atana Allah, unatukataza, unatunyima baada ya Allah kuwa ametupa. Mungu amesema wa ataitum ihdahunna qintara, hata mkiwapa mapesa na mabilioni ya mapesa madhahabu ni haki zao wao. Umar akarudi katika mimbari akasema, ibadallah, waja wa Allah, amekosea Umar wa asabati mraa, na bado tunasubiri uje ututangazie umekosea, bado kabisa alfajiri. Waislamu watukufu, sunna ndio imetufanya kuwa hivi, imetupa nguvu sunna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza, watalaniwa na wameshalaniwa. 57 Suratul Ahzab, innal ladhina yu'dhuna Allah, innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu, wale ambao wanamuudhi Allah na mtume wake. Umezidisha, umemuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, umedai kile ambacho hakimo katika Uislamu, umemuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Nini Mwenyezi Mungu anasema? Lanahumullah, wamelaniwa wani, na jumla iko katika tahqiqi tayari, lana zitawapata. Rudieni katika mimbari mtangaze tu, tulikosea, ni kawaida. Lanahumullahu fi dunya wal akhirah, lana zitawatafuna na mtaumana na mtazidi tu kuumana. Tatizo mmewapa mpira wale ambao sio watu wa sunna. Hivi sasa wanasema tumesha kuwa sawa, mashehe wao wanakuja kwetu, hivi ndivyo wanazungumza. Lanahumullah fi dunya wal akhirah, Mungu amewalani duniani na akhira. Nenda tafsiru al-Qurtubi, nenda ukasome Abdallah, utazame jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza. Amefasiri Imam al-Qurtubi, ni katika ummahatu kutubi tafsir, anasema lanahumullah, zimewapata bimasiyatihim, kwa kuwa walimwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Thumma rukubuhum, kisha wakapanda maharama Allah wa rasuluhu, wakaparamia kile ambacho Mungu alikiharamisha na mtume wake. Walikiparamia, wakazungumza, wakadiriki, wanalana watoto walana tayari. Mwenyezi Mungu kisha walani, sio lana kutoka kwa Abu Bakri, sio lana kutoka kwa Uthmani, sio lana kutoka kwa Juma, sio lana kutoka kwa yeyote. Mungu ndiye amelani. Lanahumullahu fi dunya wal akhirah birukubihim almasiya wa tahlili ma harama Allah alayhim. Mwenyezi Mungu amewalani kwa sababu wamefanya maasi na wakahalalisha kile ambacho Mwenyezi Mungu ameharamisha. Tayari Mwenyezi Mungu katoa hukumu. Lillahi thumma litarikhi, Mwenyezi Mungu tumwachie na historia izungumze. Waislamu watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa kitabu na sunna, kisha akatupa ufahamu wa masahaba. Leo tunaambiwa kitu ambacho kimekuja baada ya karne zaidi ya tatu ndo kinakuja na mfalme Mudhaffar, Maulidi Nabawi, eti ni katika furuhati. Si kweli kabisa. Tumwachie Mungu na mtume wake. Wala ajabu lajib, watu wamekaa kimya, watu wazima wametulia, wasomi wa dini kimya.
Kila mtu ukimuuliza vipi, mbona tulikuwa wote Madina? Asamtu hikma, eti kukaa kimya ndiyo hikma. Lillahi thumma litarikhi, tumwachie Mungu na historia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenukulu watu waliojenga ujamaa na urafiki katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amenukulu hayo, lakini urafiki na ujamaa umejengeka katika vitu ambavyo si vya msingi na dini. Mwenyezi Mungu anawanukulu siku ya mwisho, anasema kabisa alqarin, ni mtu mbaya kabisa huyu, aliniangamiza. Kukaa kwako kimya si kwamba ndio umeleta hikma. Lillahi thumma litarikh, tumwachie Mungu na historia. Ha huwa Muhammadul Hajibi, Muhammad ibn al-Hajibi, huyu ni mmoja katika watu walio hukumu Andalus huko Hispania katika miaka yao hiyo. Waislamu watukufu, maisha duni, lakini alimpenda Allah, akazipenda sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akakaa yuko anatazama jinsi ulimwengu unavyokwenda. Waislamu, huyu Muhammad al-Hajibi alivyoishi hivyo, lakini maisha duni, akawa anatafuta maisha yake kupitia kitabu cha Mungu na sunnatu almutahara, sunna ambazo zilizotokoka. Waislamu, yote haya yanayotusibu ni ile pupa tu ya maisha, ni lile tatizo la kutafuta usawa wa mboga kupitia dini. Hili ndio tatizo linawasumbua wengi. Mwenyezi Mungu tupe riziki ya halali. Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe ilmu na riziki ya halali. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Aliomba Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu tunakuomba rizqan tayyiba, riziki nzuri, wa amalan mutaqabbala, amali ambayo unaikubali Allah itakubaliwa. Ndugu zangu, alisema hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na elimu yenye manufaa aliomba Rasulul Umma. Ndugu zangu waumini, kinachosumbua ulimwengu leo ndicho hicho tunachozungumza, kutafuta riziki kwenye uchafu, kutafuta riziki kwenye maovu, kutafuta riziki. Watu mnataka kushindana, mnanyonga, mtaua, mtabadili andiko eti kwa sababu ya matatizo madogo madogo. Tazameni Waislamu leo, watu wanatoka wanakwenda Iran. Wallahi naapa kwa jina la Mungu, Irani hapata kuwa na dua ya kisuna. Wazungumze, tutazungumza miaka tu. Wenye kwenda nendeni, lakini msisemi kuwa kuna sunna huko. Hakuna, hakuna. Kisha unakuja kutuambia jamani, mie nakuhakikishieni nilikuwa katika semina ya sunna. Ni kama Saudia kujenga kanisa, ni kama Saudia kuthubutu kusimamisha semina ya kishia. Ni kweli wana yao huko Saudia, lakini leo bado na bado sana tu. Irani hakuna semina za kisuna. Ulikuja ukaita TV, ukawaita watu, ukawaambia kuwa Irani kuna sunna, kisha watu ukajificha kwa watu, unahisi kuwa historia inakusahau. Lillahi thumma litarikhi, tumwachie Mungu na historia. Acha vilindime, acha vizungumze. Mungu na historia vitabaki vinazungumza. Ndugu zangu waumini, mtu anaondoka anakwenda kwenye maulidi kabla ya wiki mbili picha zilizagaa maulidi, atashiriki huyu na yule, anakuja anazungumza ya kuwa mimi sikujua. Lillahi thumma litarikh, tumwachie Mungu na historia. Lakini kumbuka andiko linakubana, innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu, waliomuudhi Mwenyezi Mungu na mtume wake wamepata laana na wanalaniwa. Sio mimi tena, huyo ni Mola wa walimwengu. Lillahi thumma litarikh, tumwachie Mungu na historia. Muhammadul Hajibi anatafuta riziki yake. Waislamu, mpaka siku moja anawatazama ndugu zake, marafiki zake walioshibana wakafanana wakafaana, akamwambia sikilizeni, saluni, niulizeni, niombeni, nikupeni. Ni asbahtu amira lakum, nikiwa kiongozi wa Hispania mimi nikupeni nini, mnataka nikufanyeni nini? Jamaa zake tahakamu bihi, wakatabasamu huku wakimkebehi. Siku imepita, akarudi tena siku ya kufuata, niombeni jamani, mie nikiwa kiongozi. Huyu ndio Muislamu anafikiria, huyu ndio Muislamu anafanya sababu. Niombeni siku nitakuwa kiongozi nikupeni nini? Siku imepita, siku ya tatu anarudi suala, nifanye nini?
Siku nitakuwa kiongozi wenu. Wakamwambia mmoja, anamwambia sikiliza ndugu yangu, ukiwa kiongozi, khudhni ila suq, nichukue unipeleke sokoni. Ukinipeleka sokoni univue nguo, nipige fimbo 100, kisha hapo nitakuwa nimepata nasibi, ndiyo haki yangu. Mwingine anamwambia sikiliza, siku utakuwa kiongozi na kuomba unijengee uridu kusuran wa jawari, niwekee nyumba kubwa yenye kupendeza na mabinti wa Kihispania wazuri wazuri, uweke humo, watakuwa vijakazi wangu. Siku zimekwenda, tazama historia Waislamu haitokusahau, historia haitokusahau. Ukizaa haramu mtoto amekuwa, tutajua tu ni mtoto wa haramu. Lazima historia iandike, si kwamba tunatukana ibadallah, ndio historia hiyo. Ukikosea ndio hivyo hivyo, historia inaandika, haitobadilika historia Abdallah. Ukisema uongo, historia bado iko pale pale. Lillahi thumma litarikhi, tumwachie Mungu na historia. Waislamu, siku zinakwenda, jeshi la Hispania likawa limeanza kupungua. Basi mfalme akatangaza, naanza kuweka tasjili, naandika na sajili watu ambao wanataka kujiunga na jeshi langu. Watu wamekwenda na Muhammadul Hajibi akawaga wenzake, mimi naondoka, twendeni. Wakagoma, sisi hatwendi kwenye jeshi. Waislamu tayari amefika Muhammad ibn al-Hajibi, ameanza kufanya mazoezi ya jeshi, mambo yakawa mazuri. Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda vipenzi wake, mambo yanakuwa mazuri. Zamani vita zilikuwa tatamidu ala qudrati shakhsi, zinategemea nguvu ya mtu. Mwenye nguvu ndio anapata rutuba, anapata cheo. Muhammadul Hajibi anakwenda anapata cheo, mpaka ikawa katika mubarazati, kabla ya jeshi kuingia vitani, kuna watu watano wanatangulizwa, watano kwa Waislamu na watano kwa makafiri. Akaomba, hapana, tunawaonea makafiri, sisi Waislamu tutoke wane, kwa sababu mimi wawili na wamudu. Mambo yakawa hivyo, ikawa naomba Waislamu watoke watatu, yeye na wengine. Mambo yakawa zaidi, akaomba ye mwenyewe awe anatoka. Muhammadul Hajibi, mfalme akampenda, akamfanya raisul arkan. Tizama historia gisi haiondoki, itabaki. Na ikiwa ni nyeusi kwako ni nyeusi tu, ikiwa ni nyeupe kwako Mungu, lillahi darub, Mwenyezi Mungu asifiwe. Waislamu, Muhammad ibn al-Hajibi alivyofika pale, wameshamfanya kamanda wa jeshi. Mfalme lam yalbath illa wafathu almania, hakuchukua muda, kifo kinamchukua, lakini ana mtoto wa bidhati ayami, mtoto wa siku kadhaa. Nani atachukua nchi? Nani ambaye atawaongoza Waislamu? Wanamtazama Raisul Arkani, wewe utaongoza Waislamu. Anakwenda mbele, anaambiwa sasa wewe umeshakuwa kiongozi wa Waislamu, nini tufanye? Akamwambia ituni birafiqaini, nileteeni marafiki wawili, nileteeni marafiki wawili, nileteeni marafiki wawili, nileteeni jamaa zangu. Wamewaleta jamaa zake wawili, wanamtambua, wanamfahamu, kumbukumbu zinakuja. Wala tahina manas, hakuna tena njia. Siku hazigandi Samiriyu, siku hazigandi, siku zinakwenda tu. Acha historia itazungumza. Unatupeleka katika bid'a, acha historia itazungumza. Unatupeleka katika maovu. Siku hazigandi Samiri. Leo hatuna aswa Musa, hatuna fimbo ya Musa leo, lakini kuna siku, kuna siku itakuja fimbo ya Musa. Waislamu watukufu, tayari Muhammad ibn al-Hajibi yuko pale anamtazama jamaa yake, akamwambia wewe unanikumbuka? Akamwambia ndio, nilikwambia unitafutie mabinti, weka nyumba, nataka niishi maisha mazuri. Akawa amepewa nyumba na wabinti wa Kihispania. Wewe vipi? Anamwambia ufuni ya Amira almu'minina, nisamee, mie nimekosea huko, hiyo siku yatakuwa ni mengine, sawa kwa Allah au duniani, kwa sababu Mungu kisha sema laanahumullahu fi dunya, duniani hapa watu watasumbuka kwa kuvunja sunna, watasumbuka, mwisho utakuwa ni mbaya tu, na siku ya mwisho mtakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu waumini, tayari Muhammad al-Hajibi anamwambia wewe ulisema nini? Akamwambia nisamee. Akamwambia hapana, siwezi nikakusamee. Akamwambia mimi najua uliomba nini. Watu wakaingilia kati, walivyoingilia kati akamwambia hapana, sintomsamehe. Alivunja kadari ya Mungu, alikemea, alishindwa kukubali kadari ya Mungu. Huyu nitadili naye, Bado sana tu, huyu ni naye bado kabisa. Samiri, nisikilize, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na watu wako, bado kabisa. Masala ni ya itikadi, sio fiqhi, sio faro, ni itikadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walmania waladania wastiqbalu almauti khairun min istidbariha, ni bora kufa umesimama kuishi kwa kupiga magoti huko hatuendi. Waislamu watukufu, mfalme anamchukua, ndio Muhammadul Hajibi anamchukua jamaa yake. Watu wanamwambia umeshakuwa kiongozi, hakuna chochote, hakuna faida yoyote utapata. Akamwambia si tatizo hilo, hamnielewi nyie, tatizo ni hili. Alishindwa kujua kuwa liyalama anna Allaha ala kulli shay'in qadir, alishindwa kujua kama Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila jambo. Alimpeleka sokoni, alivyomfikisha sokoni akasema, kama isingelikuwa sheria imenikataza kumvua nguo, basi ningemvua nguo. Alimpiga fimbo 100, fimbo 80 za waongo, kisha akamtembeza sokoni, wakamjua tayari historia imekwisha, jamaa yake kisha pigwa fimbo 100. Lakini mfalme, mbona umempiga kwa nini? Liyalama anna Allaha ala kulli shay'in qadir, ajue kuwa Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila jambo. Kiongozi wetu, maamuma, imamu, wote mjue kuwa anna Allaha ala kulli shay'in qadir, Mungu ni muweza wa kila jambo. Ma baina ghamdati ainin wa intibahatiha yughayyiru Allahu min halin ila hali. Na kusifu Allah na kutukuza, wewe ni mmoja, huna mshirika. Muhammad ibn Abdullah ni mja wako pia mjumbe wako. Wa mimma zadani sharafan watiha wa kitu bi akhmusi ata'u thuraya dukhulia tahta qawlika ya ibadi, kilichonifanya mimi niwe na fahari na nijifariji kuwa katika kauli ya Mwenyezi Mungu, mimi ni katika waja wake, na kuwa amenitumia Muhammadi nimfuate. Wa ansayarta Ahmada li nabia, kujalia kuwa Muhammadi ni mtume wangu. Mwenyezi Mungu nakusifu kwa mara nyingine. Waislamu watukufu, kumpenda mtume ni kushikamana na kile alichokisema na matendo aliyoyafanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tumpende mtume kwa vitendo, tuwakabili watu wa bid'a kwa vitendo, kwa sababu ndiyo dini na ndiyo sheria. Tufike kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ameturidhia Rabbul Izzati wal Jalal. Lakini ningeacha message kwa walimwengu wote, maamuma na sio kuwa maamuma, imamu au maamuma, kiongozi na wale ambao tunaongozwa, wote tutambue ya kuwa anna Allaha ala kulli shay'in qadir, Mungu ni muweza wa kila jambo. Na haya ambayo yapo yalikuwa yanafaa kabisa watu wazima kuingilia kati, na kiongozi wetu asogee kabisa, kwa sababu hali si shwari, hali ni ngumu kweli kweli. Bida inapanuka, imeshatufikia ndani ya misikiti ya Mungu. Ilikuwa sasa aingilie kati, kwa sababu mambo si mazuri, mambo ni mabaya, watu wamesogea, wanaleta bida katika dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu amwezeshe, asogelee hii hali, aitatue, na anaweza, kwa sababu ndiyo sultan, ndiyo kiongozi. Uthman ibn Affan aliwaambia Waislamu wote, akawaambia jamani, nisikilizeni, nipeni nguvu, mimi ndiyo kiongozi wenu, mpeni nguvu kiongozi wetu, mpeni nguvu, muombeni taufiki, mpeni uwezo, kila mmoja ajitahidi akaye anamuombea dua kiongozi wetu, anaweza. Uthman ibn Affan alisema, mie nipeni nguvu, kwa sababu kama hamkunipa nguvu Qur'ani haitoheshimiwa. Kiongozi wetu Mungu thabatakallah, thabatakumullah, Mungu akuthibitishe katika haki, ingilia kati, kwa sababu hali si shwari kabisa. Lutu alayhi salamu, mambo yalivyokwenda mrama, Lutu aliwaita watu akawaambia, laisa fikum rajulun rashid, hakuna watu wenye busara Na mtu wa busara wa kwanza kabisa ni kiongozi wa Waislamu. Mwenyezi Mungu amthibitishe kabisa, aing'oe bidaa na watu wake, awatokomeze mbali kweli kweli, kwa sababu hawana mpango na kurudi katika haki, hawana mpango na kurudi katika sunna. Ibadallah, inni da'in fa aminu. Waja wa Mungu, tuinue mikono tuombe dua, ndio tunachoweza tu, hatuna kingine. Sisi tunafikisha, kisha tunamwachia Allah, kisha historia kiongozi inabaki kwake sasa atekeleze kile ambacho inafaa kitekeleze. Mie naomba dua, faaminu, itikeni amin. Allahumma inna nas'aluka bi anna laka alhamdu anta Allahu la ilaha illa ant fi samai arshuka wa fi kulli makanin rahmatuka wa sultanuka tu'ti wa tamna wa takhfid wa tarfa wa anta Allahu la ilaha illa anta al-a'azzu al-akram. Arjata Musa ila ummihi wa radadta Yusufa ila abihi wa jama'ta liyaquba banihi وجعلت النار بردا وسلاما على إبراهيم وأنت الله لا إله إلا أنت لا رب غيرك ولا شريك معك الحي حين لا حي وجهك أكرم الوجوه وعطيتك أحسن العطايا واسمك الأعظم أعظم الأسماء وأنت الله لا إله إلا أنت لا رب غيرك ولا شريك معك. نسألك اللهم بمحامدك كلها يا ذا الجلال والإكرام أن تنصر سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك أن تنصر سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت لك الملك السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت الحق ووعدك حق ولقاؤك حق وكلامك حق والنبي محمد صلى الله عليه وسلم حق والنبيون حق والساعة آتية لا ريب فيها. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قواتنا وقلة حيلنا وهواننا على الناس، أن إلى من تكلنا، إلى بعيد يتجاهمنا أو عدو ملكته أمرنا. إن لم يكن غضبنا علينا فلا نبالي، إن لم يكن غضبنا علينا فلا نبالي، إن لم يكن غضبنا علينا فلا نبالي. بك نصوم وبك نقاتل، بك نصوم وبك نقاتل. اللهم هذا الدعاء وإليك الإجابة، وهذا الجود عليك تقلان. اللهم هذا الدعاء وعليك الإجابة، وهذا الجود عليك تقلان. اللهم هذا جودنا فرض عنا، اللهم هذا جودنا فرض عنا، اللهم هذا جودنا فرض عنا. يا ربي إن عظمت ذنوبي كثرة، فلقد علمت بأن عفوك أعظم. إن كان لا يرجوك إلا محسن فبمن يلوذ ويستجير المجرم. آمين آمين آمين.